Nini nikisikiliza music yako unaoifanya, nini naona kama naangalia horror movie. Ni mimi peke yangu au kuna mwingine ambaye ukisikiliza kind of music ambayo unaifanya ni kama unataka kuogopa hivi, ni kama horror fulani hivi unakuwa unaiona.
Yeah, kuna kitu kama hicho.
Ni nini kinakuwa kwenye mind yako unapokuwa unaandika that kind of music?
Mimi napenda kuwa tofauti sana. Kama naona kuna watu milioni 10 wanaenda kulia, mimi napenda niende kushoto. Kwa sababu hiyo itamfanya sasa mtu aone utofauti kwenye kitu chako. Kwa hiyo hata ninavyokuwa naanza labda ninavyofanya vile zile milio ya wanyama nini, naweka attention ya mtu kuona, kuna matamasha kabisa, kama kuna tamasha moja Expo nilifanya Italy. Hilo tamasha linafanyika kila baada ya miaka 5. Tamasha la mwisho tulienda kufanya Dusit, nalo ni kubwa, linachukua watu kutoka pande zote za dunia. Hayo ndio matamasha nayokwenda kufanya mimi wakati sina wimbo redioni wala sina video wala sina promo. Au ukiingia kwenye Insta yangu unaweza ukaona, ai, huyu nani? Lakini ukifika kule ile heshima yake kubwa. Hiyo sasa ndio inatokana na huo utofauti wa kitu unachofanya na ile real talent, ule uwezo wako. Wazungu au watu wa mataifa mengine wanapenda sana kitu hicho, wanapenda kile unachokileta pale mbele yake.